Bismillahi Rahmani Rahim. Tunamtanguliza Mungu, Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Hiyo mbele yako unaoiona ni mashine aina ya backhoe 428F, na hii tuliopanda sisi ambayo tutatumia darasa letu leo ni 428E. 428E. Leo tutajifunza namna ya kutumia bucket ya mbele kwa kutumia mashine hizi. Tukianza na michoro inaonyesha katika hii mashine. Hii ni kirungu cha mbele na hii ni michoro yake, aina ya utendaji wake kazi. Hii michoro ina sehemu nne. Mshale wa kwanza umeenda juu, wa pili chini, wa tatu umeenda kulia na wa nne umekuja kushoto. Maana hiki kirungu cha mbele kinaenda mbele, kinarudi nyuma hivi, kinaenda kulia, kinaenda kushoto kama michoro inavyojieleza. Tunapowasha mashine yetu sampuli hivi, tukifata michoro kama inavyoonyesha, ukirudi chini hivi, kwa maana ukishusha bucket, ukishusha kirungu chako kikuleta chini kama mchoro unavyoonyesha, maana yake bumu mshale unavyoonyesha linainuka juu kama hivi tunavyofanya. Angalia kirungu kinavyokuja na bucket linavyoinuka kule mbele kwenye bumu. Na huu mshale unavyoonyesha ukipeleka mbele, hii mshale unaonyesha bumu linashuka chini kama hivi bucket linavyoshuka na bumu lake. Kwa hapo tukileta nyuma tunainua, na tukipeleka mbele tunashusha. Tukipeleka kulia mshale unaonyesha bucket inakunja kama hivi, bucket inajikunja, bi maana inamwaga, inajikunjua tuseme, inamwaga. Na ukipeleka kushoto mshale inaonyesha bucket linajikunja, kwa maana inachota kama hivi inavyoonyesha kwenye bucket. Endapo unataka kuweka level, unaangalia bucket yako ikiwa imejikunja, basi utapeleka kulia hadi hapo inakaa sawa sawa kama hivi. Maana yake halijaenda chini bucket wala halijajikunjua wala halijajikunja. Na ikiwa bucket imejikunja sampuli hii, ili uweke level, basi kirungu chako utaleta kushoto kama hivi hadi itakapokaa sawa sawa. Endapo unataka kuchota material, utaweka level kama vile bucket inavyojionyesha, unashusha chini hadi hapo iko kwenye usawa wa ardhi. Ukienda mbele unachota material bila shida. Sawa? Tukija kwenye usukani, hapa tunaonyeshwa kuna forward, kuna neutral, kuna reverse, ambapo kirungu chake ni hiki hapa hiki. Na huku kulia tuna hii gear lever, ambapo gear lever hii hapa ina button. Hii button ni clutch yake. Ukibinya hii clutch hapa iko neutral. Ukileta kushoto, ukienda mbele unaweka namba 1. Ukirudi nyuma huko namba 2. Ukiweka hapa neutral, ukienda kulia namba 3. Na ukija hapa ukishuka chini namba 4. Ukiweka hapa inakuwa neutral. Huu usukani kwenye hii gear kwenye hii kirungu cha kwenda mbele na kurudi nyuma, mfano bucket ipo chini, unatakiwa kwanza unainua bucket juu kama hivi, unaweka namba 2 hapa, namba 2, unaenda hapa unaweka kwenye forward, mashine yako inaenda mbele kama hivi. Ukiweka kwenye neutral inatulia.
Na ukienda kwenye reverse, mashine yako inarudi nyuma kama hivi. Hapa chini kwenye miguu, hii chini kwenye miguu hapa, hii ni breki na hii kulia ni accelerator. Hiki cha katikati ni cha kuadjustia steering. Hii hapa ni oni na hii ni four wheel. Kama mashine imeelemewa nguvu, unabonyeza hapa, inakuwa na foil inasukuma matairi ya nyuma na ya mbele. Aidha unatembea tu bila kufanya kazi, au mashine haijapata haijanasa au haijapata mzoruba wote, unaweka hapa, inakuwa ipo katika hali ya kawaida. Na hiki unachokiona hapa ni cha kulock machine. Endapo kitakuwa kimepigwa kama hivi, hata ukiweka gia mashine haiwezi kwenda mbele wala haiwezi kurudi nyuma. Sharti ukitoa hapa mashine itaenda. Kwa hiyo hiki ni cha kulokia mashine. Unaweza ukamkuta mtu anakuwekea hiki alafu usijue uanzie wapi, matokeo yake ukashushwa kwenye testi. Kwa hiyo natakiwa kukizingatia hiki, umeelewa eh? Hapa kwenye usukani hapa juu, hii ni double hazard. Hapa ni indicator, ukipeleka mbele na waka ya kushoto kama unavyoona, na ukileta nyuma inawaka ya kulia. Kwenye kirungu kama tulivyoonyesha, ukileta nyuma hivi bucket linainuka, ukipeleka mbele linashuka, ukipeleka kulia linamwaga, ukipeleka kushoto linachota, na ukiliacha hapa katikati, likifika katikati maana yake umeipata level. Unashusha chini kwenye ardhi, unaweka forward mashine yako, unaenda unachota kifusi. Sawa eh? Rudi huko nichukue na mimi basi. Okay. Hilo ni darasa fupi la kujifunza namna ya ku-operate mashine aina ya backhoe 428E niliyokuwa nayo mimi. Ile uliyoiona mwanzo pale awali ilikuwa ni 428F. Haya. Asanteni sana. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.